My world, and today I'm privileged. Nimepatana na best yangu hapa, nataka tupige story alafu tujue ni aje. So nitamuintroduce alafu tuendelee. Ni aje bro?
Mimi niko fine.
Uko fiti?
Kabisa.
Naongea na nani?
Unaongea na just a young man who has been privileged to be where he is by the grace of God.
By the grace of God. So nataka nichukue hii time ni kuintroduce kwa channel Sankibe the Travelers World. Hiyo ndio mimi hujiita hivyo. So kwa hii channel siku ya leo ni maswali tatu. So nakupatia hii maswali mbili ya kwanza inakuchangamsha tu. Alafu kuna ile main question yenye nitakuuliza alafu tuendelee, si ndio? So swali ya kwanza ni wewe ni msee wa mtandao, si ndio?
Ndio kabisa.
We kila siku unapitia kwa mtandao nini nini nini, kuna wasee kadhaa kwa mtandao wenye huwa wanakuinspire, si ndio? Nataka utuambie ni nani hao, tutajie majina na utuambie like wewe unaonanga kama wao content wanafanya for example, ama kitu wanazungumzia huwa inakuinspire aje? For example.
Alright, mimi nitaanza na msee anaitwa Benny Hinn Walubengo.
Benny Hinn Walubengo, ni nani huyo kwanza?
This guy is number one is a pastor. Number two is a writer. Number three, he has a company which is called Double B.
Double B.
Yes. This guy has done so many things that has inspired me. Even if I've not met this guy. He's a very young guy. I think right now he's 23 years old.
23.
Then 23 years old. He has already built a company. He was able to drop in school for seven times.
Seven times.
Seven times, but he did not give up.
Did not
And he's actually doing very great things right now. Yeah.
Benny Hinn si huyu pastor niliona juzi akihubiri mahali ama ni is another guy?
Yeah, I think that that's the same person. He's actually doing tremendously well right now. He's doing great things, doing great work of God.
Great word of God.
Kabisa, yeah. Then pia kuna venye ameinspire my youth. He's also a speaker. So kuna venye ako pia na hiyo kampuni yenye inaitwa I Speak.
I Speak.
I Speak kuna venye anafunza wase how to be good speakers. Yeah.
Wow.
So I think another person is Robert Burale. Robert Burale is also a writer. Is also a pastor. He has also done great things. Yeah, and that man always inspired me because he always talks from the point of the things that he has already gone through. Unajua sometimes mi napenda wale wasee wanakufunza kitu ile kitu yenye already imewahi wahappenia, una get? Si ati wanapata two stories from nowhere, hata wajui the gravity of it. But mi napenda ule msee mwenye anakuja naniambia, "Hey bro, you can do this, una get? Unaweza fanya hivi. I was once in that ditch, una get? And I was able to get out, and this is what I did to get out of it," una get?
Yeah,
So me, those two guys, kuna venye wame inspire sana, and I just wish that one day tunaweza patana. And another thing, you know these guys come from Western.
Ni wase wa home wa
Wase wa hiyo side, bro.
Ala.
Yeah. So I just say that those two guys are great guys. They have inspired so many young youth, and I think also you should also find time
Niende niwaangalie angalie nini.
Uangalie wase hawa, wase watakubuild sana, watakubuild how to think, how to do things at the right time.
Songa hivi kiasi, eh.
So those are two people ambao naona like how ni wale ambao wako Kenya. But there's also another guy pia from Uganda anaitwa Newton.
Newton.
He's also in the same line with what Walubengo and Burale are doing.
Doing, eh.
So this guy really inspires me a lot.
Si ndio?
Yeah.
Very nice, very nice. So swali ya pili ni daily kuna vitu happen tu hapa kwa life, eh? Unapata kuna kitu wewe mostly huwa inakubore tu. Wase wanafanya tu kitu unashangaa like hii ni nini hii? Ushaipata na instance kama hiyo? Ushaijipata kwa instance kama hiyo?
Hey bro, kuna wasee wanakuanga wafala. Unaona hii naweza sijui niseme Kenya ama ni Kanairo ama ni wapi. Kuna tu wasee wanakuanga wafala, bro.
Si ndio?
Sometimes kuna msee anaweza kuchapia simu very late.
Usiku.
Usiku tu bro. Yaani literally tu msee tu amejiweka tu anakuchapia simu. Anaweza kupigia hata simu.
Ama asubuhi mapema, si ndio?
Anaweza kusabia hata karibu mara saba bro. Na unaweza fikiria like someone is dying somewhere who needs an urgent
Like ahudumiwe, si ndio?
yani msema inafaa kuhudumia. Hey, mazee, sasa wewe una nini, una okay, maybe you are doing something yenye imefanya like hunge pick hiyo phone immediately, or maybe you are on another call.
Exactly.
But this guy unapata like ana keep on calling hata after kujua like uko on another call, but this guy ana persist, una get?
Unapata missed call kama 10.
So alafu unapata missed calls kama 10 bro. Unafikiria like huyu msee anataka kukujenga na kitu, anataka kukushow kitu ya maana bro. Alafu msee anakuambia at the end of all that, msee anakuambia ai bro, ni aje? Ni aje Brayo? Naambia niko fiti bro, wewe uko aje?
Unapata ni salamu tu.
Bro, kumbe ni salamu bwana. Msee anakuambia nilikuwa nataka kukugotea tu. Alafu anaongeza ka statement fulani hapo. Na huyu msee labda hata amechukua karibu a year. Unaona, haje kubongesha.
Haja kubongesha, Yeah.
Una get? Amechukua muda haje kubongesha, hata labda sometimes umepitia shit and all that, labda hata alijua, unaona?
Ah, yeah, exactly.
Lakini labda hakutake any action, una get?
Like akupigia akujulie nini vitu kaa hizo, si ndio?
So mimi ile kitu mi na hate bro ni hiyo type ya wasee, unaona?
Si ndio?
Ile time ako in need ndio atakupigia masimu kama saba, una get? Unajua relationship inakuwa build, una get? Relationship lazima ikuwe something that is built, and that actually have learned from Walubengo, unaona? Uwezi tu amka like ile siku unakuwa na shida, hiyo ndo siku nataka kucall msee, like all that time, unaona?
Exactly.
So mimi hiyo ndo kitu yenye mimi huwa na feel like sana sana my youth lazima to have to kuchange.
Wa change, si ndio?
To have
Ukipigia mtu simu mpigie na kitu ya maana.
yeah.
Usikue
Lazima pia relationship lazima nini ucultivate, una get? Ni kama ukienda kwa shamba, ukienda kupanda, huwezi tu panda tu hiyo siku alafu na neglect bro, unaishia, una get?
Si ndio? Yeah.
Lazima ukuwe pale una watch each and every time hii mimea ime protrude. Ikiprotrude, what is the next thing that I'm supposed to do, una get? Lazima ucultivate, lazima ufanye nini. So mi nitaambia tu wasee, mimi hiyo kitu huwa inanibo sana.
Si ndio?
So kama if you wanna gonna be my friend, maze, you have to cultivate it.
Si ndio?
Yeah.
So kama uko pale nje bro ama any sister, usipigie tu mtu simu bila reason. Ati unanipigia tu unataka kunisalimia. No. Tuachane na hiyo. So bro, swali ya tatu sasa na ya mwisho. Kwa life yako kuna kitu ambayo wewe umepitia na hii kitu wewe hujaisahau. Nataka tupige tu story for a few minutes, utuambie ilikuwa ni nini? Was it tunataka mostly inakuanga ni either something positive ama negative yenye ilikuhappenia, si ndio? You just give us a brief story, ilikuwa ni nini hiyo?
Okay, mi nitaanza kusema. Okay, my names are Brian Sirinji.
Yes.
I was born in a small village
Yeah.
in Vihiga County called Evojo.
Vihiga County. Yes.
And I was able to be nursed and brought up by my grandparents who are now passed away.
Yes.
They were like a parent to me.
They were like parents to you.
The reason why I say that they were like a parent to me, it is because mi mazee, mi nilizaliwa bro na my two parents, ambapo by the grace of God, nashukuru God they are still alive, but I don't know, by circumstances I think I was still very little, very young, so singeelewa gani na happen.
Ungejua ni nini na happen, si ndio?
So me, I remember vividly, I remember nikiwa pale Eldoret. I was very young. So nikiwa pale Eldoret,
Eldoret ndio ulizaliwa ama?
I don't know even how things happen very fast.
Or like haujui venye ulijipata Eldoret, si ndio?
But according to the story, like nilizaliwa tu home shags, but kwa sababu mzae, yani my grandfather, alikuwa na place pale Eldoret, alikuwa na manyumba pale kiasi, so most of the family members used to live in Eldoret. They used to stay in Eldoret, so walikuwa wanaishi pale na maparo. So Okay, I was born with my brother. So tulikuwa wawili. So kuna kitu yenye huwa inaniuma, bro. Like mimi huwa na reflect ile life tulikuwa tumeishi tukiwa watoi. Bro, haikukuwa life fit. Na it always pains me so much nikiona like kama saa hii kuna wase like bado wanapitia like ile life nilipitia. Bro, wacha nikuambie, if you are at least ulikuwa able kukuwa raised na your parent, bro, you should thank God. You should thank God kwa sababu nimekuja kurealize kitu sana. Like sasa unaona hawa men wenye wamegrow hapa nje. These guys waligrow kwa sababu ya affirmation kutoka kwa maparo wao.
Maparents wao.
Unaona maparo wao walikuwa always very available kujua when they mess and when they don't mess. Another thing, ukiishi na grandparents, number one, najua wanakuanga wamekuwa advance kwa miaka, una get huyu mtu hana time ya kusema like utakuja ukitoka shule ati akusaidia homework, una get?
Kabla tuendelee, nataka nijue like when ndio uishi na ma grandparents, like ni nini exactly what happened?
Eh.
Ulijipataje ukiishi na ma grandparents and maparo wako walikuwa wapi?
Okay. What happened, venye tu nilisema mwanzoni, I may not know what conspired between the two of them, but wali end up kunini kuseparate.
Kuseparate.
Una get? So sisi tukabaki tunaishi na my grandparents. So najaribu tu kuona zile pains na zile moments zenye nilipitia ndani wakati haukai na na maparents.
Na ma parents wako. The biological parents.
Na siwezi sema like my grandparents wakufanya what it takes at least kuona pia tuna survive ama na survive.
Una survive.
That's why I said they were like amazing parents to me kabisa. Hata venye walipass, it pains me, una get? Juu they were very close to us and all that, but there are things that they could not do because of number one, their age, because of number two, they were busy kufanya stuff zao, una get? Sasa unapata zile kuna vitu zenye hawezi kukufanyia, unaona venye nimesema huwezi kukufanyisha homework ukitoka shule, una get?
Yeah, naelewa, yeah.
Number two, huyu hawezi kukupea like how, they are always not at home, like kujua huyu msee anaendelea aje, unaona?
Anaendelea aje?
Alafu number two, like unajua unajuanga mtoi wako atakuwa kitu fulani kwa life when you do a close check up kwa mtoi, unaona?
Yes.
Unaonanga like unaona kama kwa zile inchi za tuseme kama outside, unapatanga like mtoi anafanyishwanga ile kitu yenye wanachunguza vizuri, unaona kama ni course, anajengwa ile course yenye wanajua huyu mtoto tumekuwa tukiona akigrow hivi, huyu mtu anakuwa inspired na vitu fulani, huyu mtoi anapenda kufanya vitu fulani, most of his time huyu mtoi ana spend kufanya vitu fulani, una get?
Na vitu 1, 2, 3,
So most of us tuna fail in life kwa sababu mara mingi hatukukuwa na maparo, unaona? Hatukukuwa na wale maparo wenye wangetufanyia affirmation, wale maparo wenye wangetake responsibility, wale maparo wenye wangekuwa always there for us, una get?
For you, si ndio? Eh.
Alafu najua pia kuna ile stigma, ukikuwa separated from your parent, una feel tu like sometimes kuna tu venye tu uko tu useless.
Una feeling yani life haiendi venye inafaa ikuwe, si ndio?
Alafu
Ile support system unahitaji haiko, si ndio?
Exactly. Alafu sasa ile kitu ingine, unajua ukikuwa na maparo wenye wako active, wanaweza kukutake out, unaona?
Supportive. Yes.
Unajua we learn through our parents taking us out, seeing different things, seeing different ventures, seeing different innovations, unaona, meeting like different people of different calibers, people, hiyo exposure, wase wenye wamelearn more than you, watu wenye wanaweza kukuinspire.
Exposure, si ndio?
But you imagine uko tu confined tu pale tu home, una get?
Mahali pamoja tu, si ndio? Eh.
Unaona, uko tu confined tu mahali pamoja, so unapata unakuwa affected na hiyo environment, una get?
Very true.
Juu for someone to change also, You must also change the environment. Una get?
Exactly, yeah.
But you cannot change if you don't change the environment. Unaona?
Yes, yeah.
So unapata like our mindset or a mindset of a such child mwenye amekuwa neglected na parents, unapatanga akili hayuko sharp. Una get?
Hayuko sharp, si ndio? Alafu inashinda kumsumbua sana, eh.
Ana struggle sana, ana struggle sana kwa life. Na mimi labda naweza ambia maparo ama young men ama young couples wenye like sasa saa hii like wameanza marriages, una get? Mimi naweza tu sema hivi, hata kama ulikuwa umepata mtoi mahali, una get? Si accident bro, si accident bro.
Si accident, eh.
Unaona? Unaona the reason why mimi nilikuwa nimetumia examples of the two, Walubengo and Nande Burale, both of them, their series of story zina rhyme, una get?
Na Burale. Zina rhyme, si ndio? Eh.
Juu unapata Burale ako na mtoi mwenye ako 17 years old, unaona?
Yes.
Haya, ni msichana mkubwa, una get? Ukiangalia Walubengo ako na mtoi sijui ni 3 years old, una get? So like kuna venye sahii that wamekaa karibu sana na watoi wao, una get?
Aha, yeah.
Ukikaa karibu na mtoi, believe me that huyo mtoi hata ikuwa useless bro, haizi kuwa useless juu atafata steps zako, unaona venye huu unamfunza, venye unatembea, unaona hivyo ndo venye ataanza kufanya vitu, una get?
Haezi. Haezi. Yeah.
But unaweza wakikuwa na hiyo stigma like hakuna msee mwenye anaweza simama naye, labda hata sometimes kuna mahali amedhulumiwa, hakuna msee mwenye anasimama, una get?
Eh, hakuna mtu atamsaidia. Eh, yeah.
Hana protector, unaona?
Hana.
So una feel like unaishi tu your own world. Na hii kitu nilikuwa nataka kuambia maparo, unaona, maparo saa hii like hii stuff huwa ina nini, ina affect wase.
Si ndio?
Hawa watoi wenu wenye mlikuwa hamkukuwa around them, kuna ile kitu una get, kuna ile kitu iliwa affect, unaona?
Around them. Kuwalea nini, eh. Exactly, yeah.
And they are supposed to be mentored in a way that wa change hiyo mindset, kwa sababu kuna venye walizoea kukaa bila nyinyi, una get?
Yeah.
So the time huu msee labda ako mahali kama Nairobi ama huu msee ako wapi, do you know the reason they don't even care, wezi hata kama nyumbani regularly?
Eh,
Because they were not used to you guys, unaona?
si ndio? Eh, exactly, yeah.
They are not used to you. Another thing, unaona like kuna zile stories of affirmation, unaona like msana kwambia, "Hey, Brian, najua utaenda far," una get? Hata kama umefail, hata kama umeanguka, unaona, anakumotivate, anakuencourage, unaona?
Eh, anakumotivate, anakuencourage, yeah.
That is how we become great people. Ukijua mtu kama Thomas Edison, una get? Ukisoma story ya Thomas Edison, Edison alizaliwa 1847, then ali pass on 1931, unaona, the year 1931. This guy tunaambiwa like this guy ukisoma story zake, huyu msa alikuwa danda sana class, alikuwa like nothing, hana nothing kabisa, hakuwa na reason, alikuwa empty kabisa.
Kwa kichwa.
So inasemekana like paka until this guy was a kabisa, he was a dwarf kwa akili, hakuwa na anything.
Yeah. Uh-huh.
So the story tells us that kulifika hata mahali paka hey, Maudijo akasema azi huyu msee huyu ni kuwaste tu, ni kuwaste time na resources, there's nothing, unaona, from this guy kabisa.
Huyo hatatoboa we. Na, ni waste resources na time, si ndio? Eh, eh.
No akaambia paro wake, mzee, usikuwe na hope na huyu jamaa, huyu jamaa
Mtoe shule tu aenda atafute huko nje.
enda asaidiane huko home kuchunga ng'ombe, kufanya zile vitu za kawaida, una get?
Eh, vitu kama hizo. Eh, eh, vitu basic huko nje. Eh.
But this guy venye alienda home, because that's why he said about affirmation from our parents. There was a letter, unaona, there was a letter that was yenye walipea hapo nini, wenye walipea nini, wenye walipeana kwa mzazi wake wakati alikuwa ameenda kumtoa shule.
Written.
Walikuwa wameandika pale shit, walikuwa wameandika huyu jamani ni flat. So what the mother did, ali understand the aspect of affirmation, unaona, kwa watoi, una get?
Haezani kabisa. Very true.
So venye nani Edison alikam, huyu mother akamwambia, okay, uko sawa, Walimu wanakupenda sana and all that, you are doing well. So this guy, you know, it is said that this guy did innovations more than 1093 innovations.
Ni kwa sababu huyu msee affirmation ya maparo ilimjenga, unaona?
Maparents wake. Yeah.
Unaona hawakumsuppress, unaona? Hawakumdiscourage, ilimjenga fiti kabisa. Anasema like the first bulb nini, yeye ndiye alifanya nini, aliinvent, una get? Vitu mingi msee aliinvent more innovations, unaona? And he became a very rich guy, unaona?
A very wealthy guy ni tuseme kwa society, si ndio?
So after some time it happened like ikafika mahali like wakataka kulikuwa na something that was happening in terms of sherehe. So Edison akahave kupata nini ile barua, una get? Anapata ile barua bro, alipata venye wali explain venye alikuwa dwarf, haelewi anything kabisa kabisa kabisa, but alikumbuka ile affirmation yenye mamake alimpea, akasema kumbe it is my mother who built me, otherwise ninge give up, unaona, singe make it kabisa.
Naelewi. Si ndio?
So sometimes bro, we may not be as bright as our brothers and our sisters, we are not the same, unaona, but our future also cannot be the same, unaona, kila msee ako na future yake, unaona.
Yeah, exactly.
So the availability of parents ni very important. Nilikuwa nasema hivi, as young couples, kama uko na mtoi hata mahali, chukua mtoi wako ukae na yeye, una get?
Yes.
Grow na yeye, unaona, mshow life. Saizi the life iko very speed, una get? Without speed you cannot grasp anything. Like saa hii venye tu vitu ziko, things are not easy at all.
Hauwezi.
Tunahitaji wase wenye wako na a certain speed, unaona, wase wenye watakuwa na like unaona, utakuwa na mtoi wako umwambie, tupitie hapa, tuende hapa, you can do it, you can make it, try here, if this one did not work, jaribu hapa.
Jaribu hiki kingine.
Hivyo ndio wasee wabigi wana grow. Una get?
Yes.
We have fallen seven times, we have fallen many times. Even the Bible says, unaona, wase unaanguka many times, but you have to stand and unaendelea bro, unaona?
To continue. Kung'ang'ana, si ndio?
So ndio maana nilikuwa nasema like hey, hii stuff, hiyo ndo stuff
Hujaisahau, si ndio?
mimi sijai sahau, una get? But huwa tuna learn from mistakes, huwa tuna learn from the things zenye tumeona. So mimi that's the only thing mimi naweza like kusema, naweza encourage young men wasijaribu kufanya stuff kama hiyo. Maze tunaangusha watoi wetu, alafu tunaanza kublame watoi wetu ati hamtusaidii. Unaona, ni kwa sababu hakukuwa na hiyo relationship yenye ilikuwa very close. Unaona, unajua tukikuwa na wewe na a good relationship, hata you don't have to tell me kuna something bad ina happen kwako bro, I will have that discernment, unaona, nitakuwa tuna ile spirit yenye inaniambia Sanchez hayuko fiti, unaona, bro wangu hayuko fiti.
Exactly. Hayuko poa.
But kama tulikuwa distant, inakuanga tu hiyo.
Bro, nataka tukimalizia, nataka uonge na mtu pale nje. You've gone through hii stuff, eh? Ulijipata unalelewa na ma grandparents wako instead of your parents, si ndio? Nataka uonge na mtu pale nje, either a youth ama kuna mtu mzima ashai go through situation kama hiyo. Nataka umu encourage, ummotivate, tumwambie despite wewe kupitia stuff kama hiyo, umefika hapa kwa sababu ya 1 2 3. Just advise someone there outside there.
Okay, mimi chenye nitasema kitu ya kwanza, number one, kwa hii generation yenye tunaishi saa hii, una get, hakuna msee mwenye hajapitia stuff. Everyone has got a story to tell, even more worse than the one that I've just narrated right now.
Yes.
Una get?
Yes.
Kuna wasee wamepitia story mob, story chafu. Kuna wale hata wenye wako kwa street hawa, unaona, they have been completely neglected na maparo wao.
Yeah.
Una get?
Yes.
So ile kitu mimi nitasema, we usi give up, unaona, because hata mimi mwenyewe, despite of all that, despite of the environment, despite how I grew, sijai give up. Una get?
Hujai give up. Yes.
Unaona? So life is a series of events and issues.
Events.
Unaona? There is a way hizi vitu zinaweza happen kwa life yako, kumbe God anaku prepare towards some things that you have to do. Unaona?
Yes.
Then we are all created to be great people
Yes. In a different way.
and we shall do exploits.
Yeah.
Unaona? Kuna venye God venye alikuumba, inasema alikuumba kwa mfano wake. Unaona?
Yes.
That means that the power that God has He has also put that power in you. Unaona? So sisi wenyewe venye tunafika mahali like tuna give up, tuna fail. Unaona? Let's an example, tuangalie wase wa Biblia. Hakuna mtu mwenye life yake ilikuwa tu swift. Angalia wakina David, akina Joseph kwa pit, una get?
Yes.
Hawa wase wote kuna zile stuff walipitia, unaona?
Walipitia kwanza, si ndio?
And if they were the people to give up, mazee wange give up. Unaona?
But very true.
But lazima to encourage ourselves. Na above all bro, mimi nitasema hivi, it's good a generation right now, we have to be prayerful. Una get?
Yes.
Ask God akupe understanding, especially this year bro. You have to ask God akupe understanding, akupe knowledge, akupe wisdom, na akupe the spirit of discernment. Una get? At least unaweza jua there is a word in Greek inaitwa kairos. Unaona? This is a term that is used ina nini, ina kuanganisha specific time. Unaona, that you have to do something.
Yes.
If you change that time, it means you may not be able to do what you did not do. Unaona?
Yes.
So let us also understand our seasons. Unaona? Sisi mara mingi tuna fail kwa sababu hatuja understand seasons. Alafu sisi tume neglect God. Mtu anakuwa na bash, badala aenda ambie God thank you. Una get?
Very nice.
Msana anakimbia club kwenda kusherekea huko.
Yeah.
So sijui anaenda kuambia nani nani thank you kwa club. Una get? So it has gotten to a point where ukikuwa una bash, unaona? See, you are giving thanks to God.
Yes.
Yeah.
Yes.
It's you are giving thanks to God. It's not wale wase wa klabu ndio wamekufikisha mahali penye umefika. Unaona? But it is God. So run to the church. Tell God thank you. God wetu si mlafi. Una get?
Yes.
Wase wa klabu watakwambia lazima wanunulie.
Pombe nini,
Lazima wanunulie stuff kwa sababu wanasherekea. But God juu anajuanga your capability, anajua your financial status, anajua how equipped you are, una get?
Yes. Yes.
So yeye akuangi like demanding sana.
Very nice.
Unaona, ile stuff yenye uko nayo, ile kidogo yenye uko nayo yenye ungeenda kununua stuff zenye unaenda ku waste do huko, unaona? Hiyo ni do kidogo yenye ungeenda tu kuambia God, hey mazee, thank you.
Thank you.
This far it has taken your hand.
Ni God.
Una get?
Very, yeah, true.
So hiyo ndio kitu mimi nita encourage wasee youngsters right now. Na mazee, kwa sababu tusipokuwa careful, mazee tutaperish. Venye vitu zina happen tu saa hizi mazee, kwa mitandao killings every day mazee, mtu anaua mwingine anamweka kwa gunia, una get hizo stuff.
Na ni ukweli. Manze.
So we have to change. We have to change the way we reason. We have to change our mind, our mindset. Work on your mindset. Unaona, for you to manage in this current life, lazima lazima wasee wa change.
Watu wa change. Si ndio?
Lazima uchange your mindset, change the people you hang out with, change the environment where you stay. Generally, if you have to change, you must start with your environment. Na hii na mind at home.
Unasema charity starts at home, eh? Yes.
So mimi naweza tu sema wasee tuta make it na tutaenda far ikiwa tutajirealize, unaona. Alafu ukiangalia home mahali penye umetoka na mahali penye umefika, mahali penye uko saa hii,
Ni mkono wa God.
give thanks to God. Mazee, the glory and the worth all ni kwa God.
Si ndio?
Yeah.
Ladies and gentlemen, if you have been keen, umemsikiza story yake venye iko. It's so ni story yenye kila msee hapa nje anapitia. Na yeye ndiye afike mahali yako, amejua vitu ngapi? Let's say vitu kama tatu. Kitu ya kwanza, usi give up. Kitu ya pili, eka God mbele. Kitu ya tatu, sisi kama wase youth ama anybody else, we must persevere, na kila mtu ako na destiny yake.
Yes.
So bro, thank you for your time.
I thank you, bro.
Nataka wasee wenye mna watch, mnasikiza, kindly continue supporting my channel, watch the videos and remember to subscribe. Thank you and God bless you.